Bwana makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Asante wabasia wetu, Mungu akubariki. Amen, mbarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Pia nami namshukuru Bwana kwa nafasi hii ya kusimama mbele yenu. Mke wangu hakuweza kufika, mtoto alikuwa na homa kidogo, kaona tutamwacha hivyo, hakuweza kukuja. Pia nina ripoti ya Baba Kangwana, aliniambia kwamba alisafiri kwenda kuona msasi nyumbani, hakuweza, tutakuwa pamoja na yeye. Hivyo akaniambia nijulishe kanisa. Hivyo nikikosa kusema nitakuwa nimekosa. Aliniambia ako Kisii, hivyo tuelewe, ndio maana hatumuoni. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja. Ila naona tu kweli kama vile wabasia amesema, chini matanga kama especially wasee ndio tumekuwa kabisa tumeondoka wote, lakini Mungu atawaleta watu wake. Amen. Bwana apewe sifa. Nataka tu tuende kubarikiwa wapendwa, tunapoelekea nyakati hizi tukiendelea kusukuma mwaka huu. Ni mwezi wa pili, tumesonga tayari mwaka, tumesafiri. Mungu amekuwa mwema. Wale wamepitia changamoto nyingi, kupoteza wapendwa, familia, jamii, marafiki, kusema kwamba Mungu awatie nguvu na wape faraja. Kawaida safari hii ndivyo ilivyo. Unapoenda kila mahali unasikia tu vilio, maana ni nyakati ambazo maasi pia yanazidi kuongezeka na watu wanazidi kuongezeka kila mahali, mambo yanazidi kuwa mengi. Unaposikia matanga hapa, sio kwamba ni hapa tu, hata kwetu unasikia na kwingine na kwenda kila sehemu, kila vijiji. Kwa hivyo watu tu kushughulika. Hivyo ninataka kana tumkaribie Mungu, tufanye uhusiano wetu mzuri na Mungu ili tumtegemee Bwana, tumtumainie. Kwa hivyo nataka niende kuleta ujumbe ambao naenda kuzungumza, kuweka matumaini yetu mbele za Bwana. Bwana yetu apewe sifa. Kuleta matumaini yetu kwa Bwana. Ulimwengu sio wa kuweka matumaini. Ulimwengu ni wa kuvunja moyo kila mahali. Ulimwengu umejaa misukosuko, umejaa vilio vingi sana kila mahali tunapotazama watu ni kulia. Nataka tuende kushiriki neno la Bwana katika kitabu, kwa sababu ya muda, kwa kitabu cha Yeremia, Yeremia 17 mstari wa 5, nasoma mpaka mstari wa 8. Yeremia 17:5 mpaka 8. Biblia inasemaje mahali hapo? Mtu anisomea akiwa upande huo, napenda kusomewa. Tuende pamoja. Patia maiki. Na ukasoma kama unasoma tu hata Biblia, kama utasoma kwenye skrini.
Yeremia 17 mstari wa 5, neno lasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. 6, maana atakuwa kama kara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. 7, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. 8, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Amen. Pia Bwana Yesu makofi. Amen. Biblia imesema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amemfanya kuwa kinga katika maisha yake, na hali amemwacha Mungu, amemsahau Mungu. Nataka kuzungumza nini wapenda? Kuna vitu tumeweka matumaini yetu katika maisha haya. Naendelea neno maana limeombewa, tunaendelea. Kuna vitu tumeweka matumaini katika ulimwengu ambao tunaishi. Kuna vitu unavyoviona unaona kwamba vinakutia moyo, umeweka matumaini yako, lakini hali umemsahau Mungu wako aliyekuumba. Kuna wanadamu, kuna vitu fulani umeona kwa watu ama watu wako ama watoto wako, umeweka mategemeo sana kwao. Umeweka mategemeo hata kwa biashara yako sana. Umeweka mategemeo yako kwa vitu vile ambavyo vinapita, ambavyo ni vya muda tu. Umeona mategemeo, umeweka mategemeo yako kwa watoto wako kwamba wakisoma watanisaidia, watafanya 1 2 3. Na hali umemsahau Mungu wako ambaye alikuumba. Bwana wetu apewe sifa.
Kuna watu wameweka matumaini yao ama tegemeo lao kwa vitu vya anasa, kwa vitu vya ulimwengu huu ambavyo vinapita. Biblia imesema kwamba watu hao wamemsahau Mungu wao, wameweka matumaini yao kwa mwanadamu, ambao wataonekana kama waliofukara kwenye jangwa. Mahali ambapo jangwa ni mahali ambapo hakuna kitu, mwisho wake hakuna kitu utaona, hutapata chochote katika jangwa. Ni mahali ambapo ni pakavu tu, hakuna hata miti, maji hakuna, unyevu hata wa mvua wa maji. Ni mahali ambapo ni pakavu, hakuna chakula. Kwa hivyo tusiweke matumaini yetu kwa vitu ambavyo vinapita vya muda tu, vitu ambavyo unaona tu ni vya muda tu mchache. Usiweke matumaini yako, mategemeo yako kwa mwanadamu. Unaweka ukaweka matumaini yako kwa pesa, kwamba una hela nyingi tu, umejiwekea pesa nzuri tu, umejitunzia, lakini sio pesa zitafika mahali zikose kukusaidia. Utaweka matumaini yako kwa vitu vile ambavyo unaona kwamba ni vya muhimu kwako sana hata kuliko Mungu. Hata wakati mwingine kufanya usiiche hata ushirika, usiche hata kumwabudu Mungu. Tumeweka matumaini yetu hata kwa biashara yetu kwamba itatusaidia, itatufanikisha kesho na kuendelea. Yaani nakwambia kwamba unajua kesho yako. Yaani nakwambia kwamba unajua utafikaje kesho. Maisha yako unajua. Unajua uhai wako kwamba utaendelea kuishi ama utafanya moja mbili tatu. Yakobo anazungumza mahali anasema kwamba watu wanasema kwamba kesho nitaenda kufanya biashara na kufungua na kuendelea. Na hawajui kesho yao vile watakavyoamka. Useme Mungu akipenda nitafanya hivyo. Kwa hivyo tumeweza kukosa kumwekea Mungu matumaini yetu. Tumeweza kumwekea Mungu mipango yetu yote. Tumeweza kukosa kumwekea Mungu wetu matumaini. Hata tumkabidhi njia zetu zote. Tumkabidhi watoto wetu wote, tumkabidhi biashara yetu, shughuli zetu, mipango yetu ambayo tunaifanya, tumkabidhi Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema mpendwa tumtegemee Bwana. Dunia hii watu wana mategemeo mbalimbali. Hata nchi inategemea nchi zingine. Juzi nilikuwa nikisikiliza taarifa kwamba hata huyo rais huyo wa Amerika amekatisha misaada mingine. Wale wanategemea pale hakuna msaada mwingine. Hata madawa, hata vitu vingine vile wanategemea. Watu wengine walikuwa wameachiliwa kwenye basi mbalimbali. Mahali walikuwa wanategemea kwenye hiyo misaada ambayo mahali wameachiliwa, hiyo yote bado itakatika. Wataenda kulima, wataenda nyumbani kukaa. Unaweza ukategemea vitu ambavyo vitakuwa si permanent. Maisha yetu sio permanent. Tusitegemee vitu vya ulimwengu huu. Usitegemee akili zako. Bwana wetu apewe sifa. Maandiko yamezidi kuzungumza ule mstari wa 7 umesemaje? Rudia mstari wa 7.
Wa 7 unasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Huyo mtu ndio amebarikiwa peke yake, ambaye ameweka Bwana kuwa kinga kwake, amemweka Bwana kuwa tumaini lake. Huyo mtu amebarikiwa sana. Hata kabla hujapata chochote, lakini wewe unaitwa mbarikiwa. Hii Biblia ni neno la Mungu ni ajabu sana. Umebarikiwa hata kama hujapata chochote kizuri, lakini bado unamtegemea Mungu. Maana baadaye utapata ahadi, baadaye utapata baraka za Bwana. Maana hakuna aliyemtumainia Bwana akapita hivyo. Kwa hivyo ukimtegemea Mungu wetu umeshabarikiwa tayari. Hata kama unatembea unajiona kwamba wewe ni mtu ambaye huna uwezo, hujulikani, lakini wewe ni mbarikiwa. Sipigie makofi, wewe ni mbarikiwa kama unamtegemea Mungu. Lakini kama unategemea vitu vingine tofauti, unategemea kazi, unategemea mawazo yako, unategemea akili zako, ninakuhurumia mpendwa. Mungu wetu anatuhurumia sana anapotuona. Tusitegemee akili zetu. Sulemani akasema katika Methali 3 mstari wa 5 kwamba usitumainie akili zako wewe mwenyewe. Wewe tukatumainia, tunaweza tukatumainia akili zetu na mawazo yetu. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu sana. Kwa hiyo tusitumainie akili yetu na mawazo yetu, tumtumainie Bwana mabwana. Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana Mungu wa Israeli. Huyo mtu amebarikiwa sana. Tuweke matumaini yetu kwa Bwana. Hata mwaka huu unapoendelea, tuweke matumaini yetu kwa Bwana kwamba kuna kushinda, kwamba kuna mafanikio, kwamba kuna kuishi. Mtu ambaye ana matumaini ni yule ambaye ana uhakika na kitu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini matumaini kwa mwanadamu yani ya kubahatisha tu. Kwa vitu tunavyovitumainia ni vya kubahatisha tu, lakini kwa Mungu hakuna kubahatisha. Kwa Mungu ni permanent. Bwana wetu apewe sifa. Ukimtumainia Mungu wetu yeye ni permanent. Lakini vitu vingine sio permanent. Vitu tu viko juu juu tu vya kawaida, vinaweza vikakosa.
Tunaweza tukategemea watoto wetu wakatuangusha. Ukasomesha mtoto akafika mahali anakuacha, anaenda kufanya starehe zake ama anakusahau. Unaweza ukategemea pesa zako zikusaidie, zifike mahali zikose kukusaidia. Unaweza kutegemea vitu vya anasa vya ulimwengu huu kwamba utapata, vitakuwa vya maana kwako, vikose kuwa vya maana, baadaye vikuletee madhara na shida. Unaweza kutegemea chochote kinachokitegemea kikuibishe. Unaweza kutegemea mume wako afike mahali akuangushe, akuache. Hata usitukie tena ameenda kwa kwingine amekuacha. Unaweza kutegemea mke wako tena akuangushe. Watoto wako, kila mtu, jamaa ambaye unategemea watakuangusha, familia itakuangusha. Hujawahi kuona hata kwa matanga mtu anafiwa, mjane anaambiwa kwamba tutasimama na wewe, mtoto wako tutawasomesha, mimi nitasimama na hii, nitafanya moja mbili, usiogope, wewe tuko na wewe. Anakutia moyo wakati ule, wakati wamekaa. Lakini matanga yakiisha tu, haya yameenda, kila mtu ameenda kwake, wanakuacha, unabaki mwenyewe. Hutaona mtu anakanyaga kwako, wewe mwenyewe na watoto wako na chochote. Lakini watu ni wanafiki sana. Kwa hivyo usiweke mawazo yako kwa watu, usiweke watu mawazo yako kwa vitu ambavyo ni vya ulimwengu huu, ambavyo vinapita vya muda tu. Watu wanaweza kuweka sawa, watu wanaweza kuzungumza na wewe vizuri, wakuambia vizuri, wakupromise vizuri, lakini misaada itafika mahali ikatisha. Hata kama watakusaidia, misaada itadumu, itakatishwa. Utakapokosana, mtakapopitana tu kidogo, na wakatisha misaada. Lakini Mungu, hata kama umemkosea Mungu, namrudia Mungu, na Mungu ni mwingi wa rehema. Bwana itapewa sifa. Huyo Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Tunamkosea lakini bado anatupatia matumaini. Tunamkosesha huyo Mungu wetu, tunakosa kwake, lakini tunapomrudia na kuenda mbele zake na kuinua mioyo yetu na kulia mbele zake, pia ni mwingi wa rehema sana. Lakini mwanadamu utamkosea mara ngapi akuvumilie? Utasema nimechoka, sitaki sasa. Nimechoka, fanya biashara yako. Sitaki nikuone hapa kwangu. Ataanza kuambia maneno vile alivyokusaidia kuanzia mwanzo ABCD mpaka kila alikutendea hata kizuri, kile ulikula kwake atakwambia. Atakwambia maisha yake na udhaifu wako wote. Lakini Mungu hawezi. Anapokusamehe anasahau tayari uliyotenda. Ndio tunaweka matumaini yetu kwake. Bwana apewe sifa. Weka matumaini yako kwa Mungu. Hata kama mambo ni magumu sana, unasomesha, unashughulika hapa na pale, unakaa hali ya uchano, unakaa hali ya shida, unakaa hali ya kila hali unazozipitia, weka matumaini yako kwa Mungu. Mungu tu ndiye anaweza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusiweke matumaini yetu kwa vitu ambavyo vinapita tu. Vitu vingi vya ulimwengu vinapita. Usiweke mawazo yako sana kwa vitu hivi. Unavyokuwa umefanikisha tu, umepewa neema. Wacha nikwambie kwamba hivyo vitu ulivyo navyo ni neema tu umepewa. Lakini usiweke matumaini. Watoto ambao tumepewa nao ni neema tu Mungu ametupatia. Tusije tukamsahau Mungu, tukaweke matumaini yetu kwao. Kwa vile vitu ambavyo tunaviona. Uhai ambao umepatiwa, usiweke matumaini sana kwamba wewe utaishi unatembea na unajisahau. Unatembea unajiona kwamba wewe ni bora sana. Hata mwili unakudanganya, hata wakati mwingine unasikia hata huna nafasi ya kuja kumtafuta Mungu, huna nafasi hata kuja kanisani. Maana mwili unaweza ukakuendesha kuambia maneno mengine, wewe nenda utembee, nenda hata saa hizi una pesa, nenda hata maabera, sasa mama nenda mahali popote utembee, nenda ustareheshe, ukae mahali upumzike. Mwili unaweza ukazungumza hivyo, lakini bado usitegemee hayo yote. Unaweza ukabadilika kwa siku moja. Maisha yanabadilika kwa siku moja. Mtegemee Mungu, ndiye tu anaweza. Bwana apewe sifa. Uwanavyo usiwe navyo, mtegemee Bwana. Ulale njaa, ule vizuri, mtegemee Bwana. Ndio naona watu wote wanamkimbilia Bwana, tunamkimbilia Bwana. Tumtegemee Bwana wapendwa. Usitegemee vitu vya ulimwengu huu ambavyo vinapita. Watu tumeweka hata mawazo yetu kwa hata kwa vitu vingine. Wanyoro muntu nkwirira akambe kinga akora nsomi mwana wane si mtoto watoto wangu wasome watanisaidia. Yaani nilikwambia kwamba watafika mahali wakusaidia. Hiyo ni juhudi tu unafanya, yani ni kawaida wasaidie. Lakini siweke mawazo yako sana kwao. Au ukiwa na pesa usiweke mawazo yako sana kwa pesa, sio ulikuwa nazo unaona kwamba wewe umefanikisha, ama biashara yako kwamba hizo ni ya muhimu sana. Siku moja utaamuka imeenda imebomolewa. Siku moja utaamuka mambo yamebadilika. Bakuli bagambi bintu n'obusango nanko ratuka biri ngusira biri. Weka mawazo yako kwa Mungu na matumaini yako kwa Mungu. Bwana itapewe sifa. Usitumainie akili zako. Tunapofika kwa Mungu kila mtu anashuka kwake. Awe rais, awe nani, wote tunasarenda kwake. Unapofika kwa Mungu hata awe anatembea hewani anashuka chini. Hakuna yule aliye juu zaidi. Tunapofika kwa Mungu kila mtu, hata weupe na weusi, wote tunashuka chini. Maana huyo Mungu ndiye muumbaji wa vyote. Yeye akisema ndiye amesema. Akisema ndiyo, hakuna mwingine wa kupinga. Bwana itapewe sifa. Situweke matumaini kwa huyo ndiye ambaye anatosha. Usiweke matumaini wapendwa kwa vitu vingine.
Weka matumaini yako kwa Mungu. Tusiweke matumaini yetu kwa vitu ambavyo vinapita. Unaweza ukawa na watoto wazuri na wapembeleza na wapenda sana, lakini siku moja ufike mahali ushindwe vile maisha yamebadilika. Unaweza kuwa na mume anakuweka vizuri sana kwa hali nzuri, lakini ifike mahali akugeuke ama akuache, lakini Mungu hawezi kukuacha. Bwana apewe sifa. Hali inaweza kukuacha, kubadilika ukawa tofauti, lakini Mungu hawezi kukuacha. Anasema katika kitabu cha ile cha Sisomi Maombolezo 3:31 kwamba yeye atapomhuzunisha mtu wake lakini hamuachi. Baba yeye ni tumaini letu. Hawezi kutuacha. Pia anasema katika Zaburi 125 kwamba mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Anazunguka watu wake vile milima ya Sayuni inavyozunguka watu wake. Yeye ni Mungu ambaye ametuzunguka. Kila mahali unapotembea amekuzunguka. Yeye ni tumaini letu. Pitapo katika maji mengi hayatakupeleka. Pitapo kwenye tanuru la moto hutaungua. Pitapo kwenye matatizo mengi unaona kwamba unaisha, lakini huwezi ukaisha. Wale wanamtegemea Bwana, wanamtumainia Bwana. Tunaona kina Shadraka na Meshaki na Abednego walirushwa kwenye tanuru la moto, ukawakishwa zaidi ya mara 7, lakini bado hawakuteketea, maana walikuwa wanamtumainia Mungu. Ukimtumainia Mungu hatupitapo mbele ya kaburi lichimbwa mbele yako huwezi ukaingia ndani, maana unamtumainia Mungu. Mambo ya tatu, mambo yasungumuzwe, misaada ikatishwe kila mahali unapomtumainia Mungu, bado utabaki kuishi. Unamtumainia Bwana hawatachoka, hata kama watatembea kwa safari ndefu, hata kama watasunguka, hata kama wataenda hivi na hivi, watasungushwa, bado watazidi kumngojea Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumtumainie Bwana mpendwa, tusichoke kumtegemea Bwana. Biblia imesema kwamba wanaomtumainia Bwana hawataibika. Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana, maana Bwana ndiyo msaada wake, Bwana ndiyo kimbilio lake. Biblia inasema kwamba atafananishwa na mtu aliyopandwa kando kando ya vijito vya maji. Hata hali ile ya kiangazi, ile ya kukausha kabisa, ule mti utakuwa unafuta ule unyevu wa mvua na maji, hautakauka. Kwa hivyo unaomtegemea Bwana, hata kama hali ibadilike, mpendwa, uingizwe wapi, uende mpaka bonde la uvuli wa mauti, vile Daudi alisema, bado hatuwezi tukaogopa, maana tunaye Mungu wetu. Bwana itapewe sifa. Tunaona watu kina Ayubu walipitishwa katika hali zote, wakapoteza matumaini yote, vitu vyote wakapoteza. Wakawa wanakaa naambiwa kama ng'ombe zako zimeisha, manyumba yako mazuri yameisha, maana ni vitu vya ulimwengu huu. Pesa zako zile ulikuwa unategemea zimeenda, watoto wako wameuawa, fulani wameisha. Yeye akasema kwamba jina la Bwana libarikiwe, maana alijua ni nani anayemtumainia. Bwana itapewe sifa. Tunamtumainia Mungu wetu. Vitu vyote vinaweza vikapita vikaisha. Hali zote zinaweza zikabadilika, mpendwa. Afya yako inaweza kubadilika, hali ya afya yako. Hali zote, vitu vyote vinaweza vikabadilika, lakini mtumainie Bwana Mungu wetu hawezi kutuacha. Bwana itapewe sifa. Yeye ni tumaini kwa watu wake wanaomngojea. Maandiko yananitia moyo katika kitabu cha Luka. Yesu akazungumza katika Luka 21 mstari 33. Inasemaje? Luka 1 alikuwa akizungumzia siku za mwisho. 21 mstari 33, Luka mtakatifu.
Luka 21 mstari wa
33, mstari mmoja 33.
33 inasema, amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Hapana, 33 inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Mbingu na nchi zitapita. Mbingu na nchi zitapita,
Lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Bwana itapewe sifa. Nataka kushika neno, neno ni kubwa sana. Hilo linatia moyo sana wapendwa. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Yesu akasema kwamba mbingu na nchi itapita. Yaani mambo yote yatapita, vitu unavyoviona. Lakini maneno ya Mungu hayatapita. Yale amesema kwako, ameahidi mazuri kwako, Yesu akapita. Bali maneno ya uzima ameweka ndani yako, Yesu akapita. Zile ahadi ameahidi kwako, Yesu akapita. Kwa hivyo mtegemee huyo Mungu. Mambo mengine tunayategemea yatapita, vitu vizuri vitapita. Hiyo dunia unayoiona inapita na vitu vyote vinavyopendeza vinapita. Huu mwili unaoona, mwili wako utapita, utaenda. Wangapi walianza na sasa hivi hawapo? Kwani wao hawakumwabudu Mungu kama sisi? Unapokuwa kijana mdogo tu, ukiwa binti ama ukiwa kijana mvulana, ulikuwa unatisha, lakini sasa hivi unaenda ni uzee sasa. Tunakaribia makaburi. Maisha tutapita tu, utapita. Mambo yote yatapita. Lakini neno la Mungu litabaki limesimama. Kwa hivyo tufanye urafiki kwa huyo ambaye hatapita, huyo ambaye anadumu milele na milele, Huyu ambaye ana umilele, hata kama mwili huu utalala, hata kama tutakufa, bado utaendelea kuishi na kutawala mbinguni. Lakini vitu vyote vitapita. Huyu mwili ambao unadanganya utapita. Vitu vyote unaona vizuri bila kudanganya vitapita. Neno la Mungu halitapita kamwe. Maneno ya Mungu ambayo yananenwa pia hayatapita. Iliyo neno kwako kwamba Mungu atakubariki pia, nataka nikupromise kwamba hayatapita. Kile Mungu ameahidi kwako kizuri cha watoto wako hakitapita. Kwa hivyo mtegemee Bwana. Weka mategemeo kwa Bwana. Wanadamu wanaweza kukudanganya. Watu wameingia kwenye vyama mbalimbali, kwenye usaidizi mbalimbali, kutafuta misaada mbalimbali, kwenye vikundi mbalimbali, promise kwamba tutasimama na wewe, tutakusaidia hiki. Watu wanafika mahali hata kusikia kuchangia, wengine wanaepa, uliwachangia lakini wanakuepa. Lakini Mungu hawezi kukuepa. Mungu akisema yeye anatimiza ahadi zake. Yeye ni mwaminifu. Bwana itapewa sifa. Kwa hivyo weka mategemeo yako kwa Bwana. Tuweke mategemeo yetu kwa Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Tumtumainie Bwana. Tusitumainie akili zetu. Akili zetu ni bure. Kwa hivyo tuweke matumaini yetu mbele za Bwana aliyesifanya mbingu na nchi. Uko hapa mchana wa leo nikimalizia, labda umeweka matumaini yako mbali sana. Unapotazama mambo na misukosuko katika maisha yako, unasikia kufunjika moyo. Unapoangalia kwamba mambo hayaendi vizuri, hapo tarajia mwaka huu utaanza na nguvu. Utafika mahali labda uanze kuanza kukutana na mambo mengine ama challenges zile unaziona kwamba zinakufunja moyo. Nataka nikwambie kwamba bado mtegemee Bwana. Bwana hajashindwa. Unajua shetani ni wa kuinuka tu kwa muda. Mambo yake ni ya kuleta tu vitisho. Unapoona maneno mazuri yanaenda kutendeka kwako, lazima inue vitu ya kukutisha. Kabla ya muujiza wako lazima milima inuke juu yako. Kabla baraka zako zifike nzuri zile ahadi Mungu amekuahidia, lazima upite kwenye mabonde, mpendwa. Kwa hivyo ni kwamba wewe weka matumaini yako kwa Bwana. Mama, weka matumaini yako kwa Bwana. Unapotazama unaona kwamba sina namna hata vile watoto wangu watasoma, sina namna vile nitaishi, sina namna vile nitakaa. Weka matumaini yako kwa Bwana. Tunaona watu walioweka matumaini yao kwa Bwana, waliomjua Bwana. Hata yule mama wa Sarepta ambaye tunamzungumza siku mara kwa mara, alikuwa ni mama mjane, lakini yeye alimjua Mungu, alimuogopa Mungu. Hata mtumishi wa Mungu alipoenda kwake, alijua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Alijua kwamba nikupatia mkate tu huu wa mwisho, bado nitaishi, sitakufa. Na Bwana alitenda vile alivyofanya, na Mungu kweli tu hakumwachilia. Kwa hivyo weka maneno yako kwa Mungu sana. Pamoja na shida zako, pamoja na madhaifu yako, weka matumaini yako kwa Mungu. Pamoja na vile na uwezo ulio nao, kama ni una uwezo mzuri pia, usimsahau Mungu, jidanganye. Mwili huwa mdanganyifu. Sisi tunaona mtu mmoja katika Biblia ambaye alikuwa mdanganyifu. Akalima chakula sana, kikanawiri sana, ikawa kizuri, kapendeza sana. Katika maandiko Yesu akatoa mfano. Huyo mtu akasema kwamba sasa nitaenda nipomoe ghala langu, nilifunje, nijenge ghala kubwa, sasa niweke chakula changu, nile, nifurahie, ninywe, nifanye starehe sasa kama watu wengine, maana chakula changu kimenawiri sana. Bwana akasema, wewe mjinga, nataka roho yako. Unajua tunajivunia vitu vya ulimwengu huu, hatujui kesho yetu. Kwa hivyo inatusababisha tufanye urafiki sana na Mungu. Unapoamka siku moja mpendwa, hiyo ni neema kubwa sana. Hujui kesho yako. Tafute Bwana maadamu anapatikana, vile Biblia inasema. Muite Bwana maadamu anapatikana. Uhai wetu umefichwa kwenye viganja vya mikono ya Mungu. Tunapotembea ni Mungu anatulinda. Mikosi imekuwa nyingi, tunaweza toka tu kwa barabara unasikia fulani alienda. Watu wanakufa, hata wengine wanakaa wanaketi tu wanakufa wanaenda. Magonjwa yamekuja kutishia. Mambo machango makubwa yameinuka katika ulimwengu huu. Mambo mengi sana, maafa kwa mwanadamu. Ukiona kila mtu ni vilio. Magonjwa ya kukuwepo masito, magonjwa yamekuja masito. Kuna mtu katika nini kuchiburesha ni nangi chukare tempuli byakole. Wewe ukitaka kujua kwamba watu wako na shida, enda kwenye sherehe. Watu wanachambua chakula cha kukula. Byakole bitari biga tuli byakole byonse kila abantu nguchakora bali byakole. Nimutebere no kwa nturi na nguchakuri byakole byakole. Chakula ni chakula, chakula kimebarikiwa. Lakini unaenda unaambiwa kwamba sikunywangi majani, sikurangi si nyama, sikurangi chochote, sikurangi hiki. Mpaka umepelekwa mpaka kula mboga hata bila chumvi, bila mafuta. Hii yote ni shida wapendwa. Tumtumainie Bwana. Bwana itapewa sifa. Tutakaa katika hali hii. Kisasi hiki lazima tumtumikie Bwana, tumtumainie Bwana. Tusiogope. Ukitumainia akili zako hutaenda mbali. Kumekuwa na mambo mengi sana, mtumainie Bwana. Kuita kitera kutebwa miaka ya kwa tugangira abemeke, labda una kansa, labda una sukari, labda una pressure, labda una ugonjwa fulani. Magonjwa yamekuja tu mengi ya kutisha sana. Unaona usikia kwamba mtu alikufa hivyo amekaa na pressure akakufa, stroke ikampiga, sio unasema mimi ndio nimebaki.
Kwanza kuiobohera. Usiogope mpendwa. Tunamtumainia Bwana, tuna ujasiri. Bwana apewe sifa. Sisi ni jasiri, tupige makofi. Wewe sio mtu wa kufa hivi hivi. Wewe ni jasiri. Tusimame kwa miguu yetu. Wewe ni jasiri, una ujasiri. Wewe ni jasiri, utasonga mbele sana. Mbona Shadraka na Meshaki na Abednego hawakukufa? Tiba kwere komoro mora hawakufa. Hawakuteketea. Mfalme akasema moto uongezwe mara 7. Bado akasema hata kama moto uongezwe, akasema mfalme uishi milele. Kusudi Mungu aone, waone vile Mungu anawatetea. Ambia hata adui zako wanaokutegea, wanaokuambia, wanaokuwasia mabaya kwamba waishi, usiwaombe wafe haraka, waishi waone vile Mungu anakutetea. Wewe sio mtu wa kufa haraka. Wewe ni mtu wa kuenda mbali sana. Wewe ni mtu ambaye una matumaini, unamtumainia Mungu. Wamtumainia Bwana hawataogopa, hawatashindwa, hawatachoka, hata kama watatembea sana hawataishiwa, hawatashindwa. Waisraeli walitembea hata viatu ikuisha.